Kama alivyoagizwa na polisi, Jimi Wanjigi aliwasili katika makao makuu ya polisi jijini Nairobi akiandamana na familia na mawakili wake. Na pindi tu alipotaka kushuka kwenye gari kuzungumza na wanahabari,
Stop it. Stop it.
hali ikawa tete. Polisi wakijaribu kumzuia, naye akisisitiza kuzungumza na wanahabari.
I am here to face the injustice of a regime that has decided oppression is its way. We are going to hear why they have summoned me. They say they have found a car outside my residence that has got items they want to question me about. I'm waiting to hear what that is about. So just be patient. I'll be back here within a few minutes.
Na hata baada ya hotuba yake kulikuwepo na mvutano. Hatimaye Wanjigi aliingia ndani, ila mambo yaligeuka na akakabiliwa na mashtaka tofauti ya kumiliki silaha bila ya cheti. Kulingana na wakili wake Willis Otieno, polisi walimweleza Wanjigi kuwa bodi ya silaha ilitupilia mbali cheti chake tarehe 30 mwezi Julai, ila mwanasiasa huyo hakupokea barua hiyo. Ni hapa ndipo alikamatwa na moja kwa moja kusafirishwa hadi kituo cha polisi cha Kamukunji.
He has been put in custody now. He is being taken, I believe, to Kamukunji, and tomorrow morning he will be appearing in court.
Wakili Khaminwa amesema kukamatwa kwa Wanjigi ni kinyume na maagizo yaliyotolewa na Mahakama Kuu kuzuia kukamatwa kwake na uchunguzi nyumbani kwake.